Pale umekuwa juzi huko Shago ukatembelea pale Daddy Owen na mke mwema pale.
Eh. Ah, usimuite Daddy Owen, muite the first in-law.
Ningependa kujua The first thing.
First in-law.
Wow.
First what?
In-law.
Nataka murudie. First what?
In-law.
Mauta mutupu. Tunapozungumza, you know, people don't know Daddy Owen is one of my closest, closest friends. And Daddy Owen is big on charity. And Charlene Ruto is also big on charity. So as we speak right now, what I know of my two friends, Charlene, because Charlene is also a very good friend of mine. What I know is wako katika mpango za kufanya ma foundation kusaidia wananchi ambao kama unaona page ya Daddy Owen na Charlene zinafanana kwa mbali, giving back to the community. Kama kuna kitu ingine imeingilia pale kati, kwa sababu hata tulipokuwa, nilikuwa Kakamega wakati Charlene alikuja, mimi mwenyewe nilikuwa huko, kama una follow vizuri, tulikuwa kule na hakukuwa na mambo ya ati oh, sasa ati Charlene amekuja, oh mama, tulikuwa katika charity mingi hapa na pale. Mungu anisaidie kwa kudanganya.
Sijauliza swali langu.
Hajamaliza mhesh, hajamaliza.
Swali langu ilikuwa hivi sasa.
Ehe.
Tunakuona familia uko nayo mzuri, no dramas, you are just soft in your family. Can you let us know this biggest part or rather the sweetest part of your marriage? Kama nini inamuweka mnaendelea?
Wewe umeoa? Wewe umeoa?
Ningependa kujifunza
No, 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 wewe umeoa? Eh. Sasa siku ambayo utaoa ukuje uniulize swali kama hili.
the secret behind your marriage.
Mhesh, tunaona Eric Omondi is doing so much for people and watu wanampush sana
No.
Ah, yes, yes.
aende for Lang'ata seat.
Yes.
Maybe wewe ulisema pale hubanduki. What can you tell Kenyans?
Ah, no, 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 no. What Eric is doing is very good. But what he has done is what most of us have already done. When I was doing JALANG'O TV, we did a lot of that. Kuna watoto tuliwapeleka India kwa matibabu, kuna school fees tulilipa, kuna mambo mingi. But I really wish for him to continue doing what he wants. I mean, Eric is like my brother. But unajua politics is not kiti ya Lang'ata, si ati ni kiti yangu nitakalia. Kuna wengi wenye walikaa pale, lakini aje tu Lang'ata kama anataka kiti ya siasa na ameamua ni Lang'ata, it's all good. He is my brother. It will be a very healthy competition.
Alright, basi tukimalizia ndiposa muende msherekee. Tumbili pale alisema kwamba anataka kununua gari na basi akisema kwamba anataka msaada.
Wacha Tumbili kwanza wache bangi. Namba moja, Tumbili awache bangi.
Tumbili ndio ile pale.
Amesema mchangie.
Tumbili awache bangi. Number one, Tumbili awache mambo ya ati anataka kununua gari. Akuje nyumbani, achukue gari moja, aende nayo. Aendeshe mpaka pahali ambapo YouTube yake itamtengenezea gari. Juzi amewadanganya hajajenga nyumbani na ameonyesha nyumba ambayo inaweka toolbox ya gari yake, ile BMW.
Nyumba ya mahindi. Ya mahindi.
Ile si aliwadanganya, ile si ya mahindi. Pale ndiye ameweka tiles na spare parts ya gari yake, hiyo yenye alikuwa ameweka pale kando. Angezoom kamera hivi mkaona nyumba ya Tumbili. Oh my God. Ni mti, kwa sababu Tumbili wanaishi mtini.
Maybe there's a word to JALANG'O.
So kuna hii swali lazima tu nikuulize.
Niulize.
Mvua imenyesha leo sana mingi na kuna vile tetesi ukienda town kuna vile mafuriko imefika pale, watu wanasema this government is not working. What is your take on that?
Mvua inyeshe, mnawekea serikali mvua, ukweli, kwani mchana ilikuwa, mchana ya mambo ilikuwa tu sawa, mvua ikanyesha, mnawekea serikali.
Maybe there's a word to Jalas.
Does you want to say something?
Ongea na Jalas. Ongea na Jalas.